Watanzania wenzangu, na naomba nichukue fursa hii kuomba radhi sana kwa yoyote ambaye nimewahi mkela, kumuuzi pasipo kujua. Nataka nitumie neno moja la busara na hekima. Naombeni sana Mwenyezi Mungu atusimamie, atupe viongozi stahili, yaani atupe viongozi stahiki wanaostahili kuwa viongozi watakaotubeba katika changamoto tulizonazo na vizazi tulivyo navyo, watakaobeba matatizo yetu, watakaojali shida zetu. Mungu atupe viongozi wanaotokana na Biblia. Tumuombe Mungu sana. Kinachoniuma ni kwamba hii Tanzania ni yetu sote na nchi ni yetu sote. Tukumbuke kwamba tumezaliwa, tuishi na baadaye tutakufa. Lakini tengeneza mazingira mazuri ya kufa wewe katika njia nzuri ambazo utapokelewa huko mbinguni na hapa duniani. Kwa sababu unapokufa unakuwa umeacha kizazi chako hapa. Kama ulikuwa unatesa wenzio, na wewe kizazi chako watakitesa tu. So laana inaenda humo humo. Kwa hiyo kama unatesa wenzio leo, haki ya Mungu maisha yako ni mafupi sana na uko hatarini. So hakikisha imani na msimamo, imani yako unapokuwa kiongozi, hebu hata hawa ambao sio viongozi leo waheshimu, kwa sababu kuna kesho umeumwa, watakao kusaidia wa kwanza ni hawa ambao sio viongozi. Sio niwaombe sana kiongozi yoyote yule ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu aepuke na tamasha na mwemko wa fedha au viburi, kwa sababu kiburi cha kusema yeye ni kiongozi na kuweza kuwa fimbo ya kuchapia watu ambao sio viongozi. Mwenyezi Mungu atashughulika na wewe. Na kama kuna kiongozi yoyote anayefanya hivyo, basi sisi tunamwombea kwa Mungu wetu aliye mbinguni, atapigana naye na atamchapa viboko vya kutosha na atamnyosha katika maisha yake, kwa sababu leo unaweza kuwa nacho, kesho hauna. Unaweza kuwa mbunge, kesho sio mbunge, ukawa raia. Unaweza kuwa diwani, kesho ukawa raia. Leo unaweza kuwa diwani, kesho ukawa raia wa kawaida. Vile vile Mungu kama hajataka hajataka. Unaweza ukawa mwanajeshi, kesho ukawa raia. Unaweza ukawa polisi, kesho ukawa raia. Lakini tengeneza mazingira mazuri na wananchi, kwa sababu wewe mwenyewe ni raia. Umeona bwana, wewe mwenyewe ni raia na wewe mwenyewe ni mwananchi. So hicho cheo tumevishwa tu ni kwa sababu ya neema Mwenyezi Mungu na huruma. Mungu anataka kila mtu apate, afu kuna wengine hawataki mwenzi, wakipata mwenzao asipate. Sasa hicho kitu si tunakilani katika jina la Yesu Kristo. Na kama unatenda